Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kikao cha COP28 ambacho ni kikao kinachounganisha nchi zote duniani katika kujadili masuala yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tumekuwa tunafanya hivi vikao kila mwaka na hiki sasa ni kikao cha 28 ambacho mwaka huu kitafanyika Dubai. Sasa kama nchi sisi tumeshaandaa sera ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaitekeleza, namna ambavyo sasa tuna yakabili. Hiyo tulizindua mwaka 2021. Tumeandaa vile vile sera ya masuala ambavyo nchi inachangia katika kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani. Tumeweka malengo yetu mle na ambayo tunatekeleza kila mwaka. Kwa hiyo tutakapokwenda kwenye hiki kikao tutaeleza vile vile ni kwa kiasi gani tunatekeleza yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye hizo sera. Lakini vile vile sisi kama nchi vile vile tumeandaa mpango kabambe wa masuala ambayo yanahusu mazingira kwa ujumla wake. Tumeweza kuchora ramani ya nchi nzima na kusema kila eneo linakabiliwa na matatizo yepi. Sasa ile nayo ni taarifa ambayo vile vile tutaenda nayo kule kueleza ni maeneo yepi ambayo tunayafanyia kazi na ni maeneo yepi ambayo tumejipanga kutekeleza kwa kuongea na wenzetu ili waone ni maeneo yepi ambayo wanaweza wakashirikiana na sisi katika kuyatekeleza. Lakini sasa wakati mwingine tunaweza tukaona tu serikali labda inatekeleza miradi fulani mikubwa, tunakuwa hatujui lengo lake. Kwa mfano tunajua wote mkipita Dar es Salaam sehemu yote ile utaona mabasi ya mwendo kasi. Aidha yanafanya kazi au sehemu zingine unaona bado ujenzi wa ile miundombinu unatengenezwa. Lengo la ile ni kupunguza tena nao uzalishaji wa gesi joto kutoka kwenye magari yetu.
Ni kwa Zanzibar tumezungukwa na bahari, kwa hivyo sera kubwa ya awamu ya 8 ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni suala la uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu ni utalii, uvuvi pamoja na mambo yanayohusiana nayo kwenye bahari, ikiwemo pamoja na gesi na mafuta. Sasa kwa upande wa uchumi wa buluu na hasa kwenye mapambano haya ya mazingira, tumeona ni tunaathirika sana kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Na eneo moja ni upandaji wa bahari, kima cha bahari kinapanda, lakini pili nyingine ni mmomonyoko wa ardhi ya bahari ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa eneo hili ni eneo moja ambalo tunalifanyia kazi, na moja katika mambo ambayo yanatupelekea huko kwanza ni kuangalia potential iliyopo katika carbon, blue carbon ambayo tunaona kwamba ina nafasi kubwa, na blue carbon kazi yake moja ni kwamba kuhifadhi mikoko au mikandaa yote iliyoko katika eneo hili la bahari.
Mkutano huu utaanza tarehe 30 mpaka tarehe 12, lakini katika kipindi chote hicho tarehe 1 na tarehe 2 utakuwa ni mkutano wa marais, wanaita Climate Summit. Wakuu wa nchi zote duniani watatoa matamko yao mbalimbali pale kuhusiana na juhudi mbalimbali kama nchi ambazo zinazichukua katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na siku zinazofuata baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni majadiliano, na kama nilivyosema, tutakuwa na side event mbalimbali, lakini kama nchi sasa tutakuwa na side event kubwa ambayo inahusiana na masuala ya clean cooking, kwa maana ya nishati safi. Mnafahamu nchi yetu ni moja ambayo inatumia nishati ya kuni na mkaa kwa wingi, lakini sasa kama nchi sasa tumejipambanua kutaka tutoke kule sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati safi ambayo tunaitumia.